By the way, tuko kwenye viwanja vya basketball maeneo ya Oyster Bay, Obey. Tuko kwa ajili ya kufanya mambo ambayo yanahusiana na mpira unaouona hapa. Huu ni mpira wa basketball of course. Kwa hiyo kipindi kitakuwa kinahusiana na mambo ya basketball. Eh bwana, tunajua fainali ya basketball nchini Marekani, ligi kubwa kabisa duniani ya mpira wa kikapu, imemalizika juzi kati. Siku gani vile?
Imemalizika ilikuwa Ijumaa.
Ijumaa, siku ya Ijumaa, na bingwa kajulikana. Ya, last time tuliongea kuhusiana na fainali ambayo inafanyika kati ya Toronto Raptors, I mean Toronto Raptors ambao walikuwa wanakutana na wakali kutoka
Kutoka Oakland, Alameda nasema.
ni Oakland, California.
California.
Sio wengine ni Golden State Warriors, na fainali ilichezwa game 6. Wa Toronto Raptors wakashinda game zetu 4, alafu Golden State wakashinda game 2.
Kwa mbili.
Kwa hiyo Toronto Raptors akawa bingwa kwa mara ya kwanza tangia ligi ianzishwe. Na kwa siri ambayo nilikuwa naye kidogo tu kwamba basketball bana ilianzishwa kumbe Toronto, Canada. Ilianzishwa Canada by the way. Na nani?
Na James Naismith ambaye alikuwa ni profesa. Ujue profesa ama kama mwalimu, tunamchukulia ni kama mwalimu. So sometimes anapokuwa kuna vipindi vinaendelea, anapenda wanafunzi wanapata muda wa kujifunza na mambo mengine.
Okay.
Kwa anaambia chukueni mipira kidogo mnarusha rusha. Umeona? Sasa kumbe katika mambo anayofanya kumbe kulikuwa na mchezo unatengenezwa pale taratibu taratibu. Kwa shout out kwa James Naismith, wanasema game ya kwanza ilichezwa Canada.
Okay. Sio mwenzetu, ashaga, ashakufa.
Ameshaga dunia na RP, unajua muda mrefu miaka 1000 labda na 930 kushuka chini.
Ilikuwa mwaka gani? Kwa sababu mimi nakumbuka kabla ya kuwa NBA ilikuwa BAA ambayo ilianzishwa mwaka 1946.
Ndio.
Alafu NBA ambaye ni National Basketball Association ikaanzishwa mwaka 1949, ndo ambaye ikajumuisha zile timu 30 nini, moja kutoka Canada hivyo.
49 baadaye.
Kwa hiyo hii alianzisha wakati ni BAA au NBA?
Kabla NBA.
Ilikuwa ni BAA kwa maana hiyo.
Ina maana na vijana wadogo, yani ni zamani, nasema way back.
Way back, okay, sawa. Eh bwana, huu ni mwanangu anaitwa God, ni mkali ambaye anaelewa mambo haya ya basketball. Jina langu niite Alj Pablito Escobar, maliza na Elmando. Nyuma ya kamera yuko mwanangu Hamza Fumo, ndo ambaye anamaliza kuweza kutuona kwamba tumekaa sehemu nzuri, location safi. Finali imechezwa.
Finali imeisha.
Tumeiona finali imechezwa. Siku tunaongea last time ilikuwa ni game 5 hivi. Jamaa walikuwa wanakuja kuja hivi Golden State Warriors, lakini Toronto Raptors wakawa bora zaidi kwa sababu mpaka game finali inaisha kuna majeruhi wengi.
Kweli.
Yaani sijui nini nini, walikuwa na majeruhi before au bwana wamekutana na watu wagumu.
Kwanza tuipe pongezi Toronto Raptors.
Okay, sawa, tufungue kwa maneno kwa ajili ya pongezi.
Umeona, tuwapongeze Toronto Raptors.
Okay.
Wanasema babako akiwa na mbio, usimsifie tu babako ana mbio, si msifie anayemkimbiza.
Okay, kwa maana kama nakufukuza wewe lakini jisifie na mwenyewe.
Ujisifie na wenyewe, unajua. Lakini pia kama tumezungumza swala la majeruhi, injury kweli imewakosti GSW mabingwa tetezi, lakini sasa hivi sio mabingwa tetezi tena. Kwa hiyo injuries ni moja kitu ambacho kiliwaangusha kikubwa, kwa sababu timu mara nyingi inakuwa ina wachezaji wengi ambao imekuwa imetengeneza ile bondi nzuri, chemistry. Sasa anapokuja kuumia mchezaji mmoja, kuja kurudisha tena ule ukaribu tena ile chemistry nzuri kidogo inakuwa ni mtihani. Kama umekiona kwa Kevin Durant, the scoring machine wa team, ameumia mchezaji Klay Thompson, Kevin Durant na Andre Iguodala walikuwa wanacheza wachezi katika nisema ni 100%.
Thompson.
Mwingine alikuwa ni Kevin Looney, a big man ambaye anafanya vitu vikubwa sana pale chini. Kwa hiyo majeruhi ni moja ya sababu kubwa, lakini pia kocha wangu kama nilivyozungumza last time kwamba Nick Nurse ameweza kutumia nafasi nzuri. Ametumia pia udhaifu, amemwangalia Steve Kerr kocha hana madhaifu gani katika timu yake, basi ameweza kuyatumia. Lakini pia wakina Kawhi Leonard wameweza ku step up. Umeona, ku step up kusema huu ni mwaka wetu, hatujawahi kufanya kitu. Sisi watu wa Toronto tumeingia finali, kwa nini tusichukue? Kwa hiyo ile morali ya wachezaji nayo imesaidia, ukiacha mbali na majeruhi.
Okay, sawa. Moja ya kitu ambacho kimewapa nguvu sana Toronto Raptors, wengi wanakizungumzia kama Drake. Lakini by the way nyuma watu walikuwa wanamuona Drake ni mtu wa gundu. So nakumbuka usicheke, nakumbuka ya timu ya mpira wa miguu ya AS Roma kutoka nchini Italia iliwakataza wachezaji kupiga picha na Mnyamwezi Drake. Wakasema bwana hatutaki. Kwa sababu kila tukipiga picha tunapigwa.
Sasa
Sio tu AS Roma. Yaani ikatokea sasa ikawa kama ni hulka anapiga picha sio Aguero na Drake, game hiyo Man City anagongwa.
sure, nasema Drake card.
Man U sio akina Lukaku akina Pogba wanapigwa. Sasa akawa ni mshikaji kama wa gundu gundu fulani hivi. Akionekana huko upande wako utapigwa tu. Ikawaje kwa upande wa Toronto Raptors? Alikuwa ni support sana washikaji kutoka nyumbani. Lakini by the way wakawa mabingwa. Ni nini? Nilikuwa ni kwele gundu.
Au ni?
Hapana, sio gundu. Sio gundu. Sometimes watu wanakuwa wanaunganisha tu matukio. Labda sometimes Drake alikuwa amevaa zile jezi kipindi hicho, kwa mtu akifungwa anakuwa anaunganisha tu matukio. Unajua mara nyingi tunapofungwa tunasababisha tunatafuta visababu vingi.
Vingi.
Scapegoat, mara huyu alifanya hivi, mara huyu alifanya hivi, lakini hapana. Kwa upande wa Toronto umezungumza swala la Drake. Drake ni mshabiki wa Toronto Raptors.
Ndio timu ya nyumbani by the way.
Timu nyumbani, amezaliwa mwenyewe Toronto, Ontario. Yeye pia ni ambassador. Kwa hiyo mambo mengi yanaendelea pale Raptors, Drake anakuwa anafahamu vizuri. Lakini hata ukizingatia amekuwa na timu kwa muda mrefu sana naitangaza. Unajua watu wengi wamejua pia Toronto kupitia Drake.
Sure.
Unajua kuna wengine hawapendi basketball, wanampenda Drake.
Kwa akakusanya
Kwa wakimuona Drake, kwa nini Drake anakuwa busy na hii kitu, unajua basi nao wanakuwa wanafuata, kumbe huu mchezo basket 1 2 3, naye anakuwa anatangaza, naye anawapa morali.
nini?
Unajua kabisa game ngumu, lakini anawapa morali.
Okay, mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Wewe ni mtu ambao unafuatilia sana basketball, sio tu kufuatilia, yaani ni mpenzi na ni mchezaji.
Dau.
Ingawa mfupi lakini ni mchezaji. Sawa, sio mbaya. Kuna swali moja ambalo nishaye kuulizwa baada ya nani, watu wakawa wanauliza. Hii Toronto Raptors kuna maingizo mapya ambayo ameingiza wachezaji wapya ndio maana wakaisaidia, au wachezaji wake ni wale wale ila labda mifumo wamebadilisha au wamezidisha kitu gani ya Leonard?
Usajili mpya pia kuongezeka kwa wachezaji zimefanyika pale trade, ina maana tunaizungumzia wakati Masai Ujiri, Toronto Raptors manager, anajaribu kumtoa DeMar DeRozan, mchezaji tunaita ni franchise player ambaye amekaa Toronto Raptors kwa muda wa miaka mingi, karibu miaka 10 akiwa na Kyle Lowry.
Okay.
Wakati anaondoka watu wengi walijiuliza maswali mengi. Unajua mchezaji akiwa amekuwa drafted na team alafu anatolewa, unajua watu wengi tunajiuliza sana. Leo hii Armando amesajiliwa na timu imekaa miaka 13. Alafu timu inakutoa, inakuwaje? Sasa bosi ana plani gani na mimi au ana plani gani na hii timu? Kumbe alikuwa amewaza mbali sana. Kwa hiyo Masai Ujiri na viongozi wa Toronto Raptors wakati wanamtoa DeMar DeRozan, wanamtoa DeMar DeRozan wanamuingiza Kawhi Leonard, ni moja ya vitu ambavyo of course vilisaidia kuinyanyua timu ya Toronto Raptors kwa jicho lao ambalo liliona kipindi hiko. Watu wengi tulistuka, unajua, ingawa kwa asilimia fulani watu wengi walisema ile trade alikuwa ameshinda nani? Ameshinda Toronto Raptors kumpata Kawhi Leonard kwa sababu alikuwa anajulikana kwa uwezo wake wa kucheza, umeona. Lakini wengine Kawhi Leonard akachana kuja Toronto Raptors akasema mimi nitakuja na mtu wangu huko. Amekuja na Danny Green. Danny Green ni mtu ambaye aliblock ile shot ya mwisho wakati anaenda kufunga. Haikuwa ya mwisho, ilikuwa kwenye kota tatu, Klay Thompson. Klay Thompson ndo akadondoka, akadondoka mguu, akaustua goti ile, unaona likatokea majeraha makubwa akamsababishia hakuweza kuendelea tena na mchezo.
Akavunja goti.
Kwa hiyo tunamtaja Danny Green, tunataja Kawhi Leonard, tunataja kocha Nick Nurse, umeona. Kwa hiyo ni watu ambao of course wameleta mabadiliko pale, lakini pia Pascal Siakam alikuwa achezea Toronto Raptors. Umeona, alikuwa anakuja mara moja moja apati nafasi, alikuwa G League, unajua amekuja pale ameaminiwa. Masai Ujiri ni mmoja wa watu ambao wamemtoa Pascal Siakam kwa nakumbuka. Umeona, kwa hiyo ku add some players kama kina Masai, kina Pascal Siakam, Kawhi Leonard, Danny Green na wengine kupata morale zaidi kama kina VanVleet, kina Marc Gasol kama umeona, ni moja vitu ambavyo of course vimechangia usajili mpya, watu ambao wameaminiwa. Ni moja vitu
Okay, sawa. Katika matukio ambayo pia Drake ameonekana, last time tuliongea Drake kuumia kwa Kevin KD, Kevin Durant. Lakini game ya mwisho ya finali akaumia tena Klay Thompson, si ndio? Thompson baada ya kuumia Drake pia yani unajua zile za Drake anaumia, yani mwanangu anaumia tena, si unajua zile.
kweli.
Drake amekuwa shabiki wa Toronto Raptors, lakini kwa muda ule ule anakuwa yani akiumia sana akiona washikaji wanapata matukio ambayo yeye hakutegemea. Unajua game nzuri bwana, game nzuri siku zote ni ile ambayo tumekamilika, tunawapiga.
Hakuna sababu.
Hakuna sababu. Yani hiyo ndio game nzuri by the way. Lakini sasa inapotokea matatizo watu wanaumia, afu tunashinda, inaonekana kama tumesaidiwa. Inawezekana ndo concern ya Drake.
Ni moja ya sababu. Ni moja ya sababu kwa sababu ni michezo ni furaha. Hatuingii kwenye michezo baada ya kugombana gombana, hapana. Lengo la michezo ni furaha na kuburudika. Unajua watu wanaelimika kupitia mule mule na wanajifunza vitu kupitia michezo. Sasa kama nilivyozungumza pia mwanzo, Drake ni mshabiki, ni rafiki wa Klay Thompson na KD.
Okay, sawa.
Umeona? Sasa Drake pia anaona kama ka ushindani fulani hivi kanapungua. Umeona? Ka ushindani fulani kanapungua kati ya Toronto Raptors na GSW. Ndio maana anapotoka alivyoumia KD game 2, leo ilimuuma sana kwa sababu anajua kuna vitu fulani kama nilivyokuambia mwanzo wanapenda kuviona vya KD. Umeona? Lakini pia Toronto anataka kuwafunga GS wasije na ile excuse kwamba KD alikuwa yupo na Klay. Tuwafunge watu wakiwemo. Unajua?
Sawa. Tumekamilika.
Mmekamilika. Ndio kama nilivyokuambia last time, GSW anachukua ubingwa wake wa kwanza, anamfunga Cleveland. Ayupo Kyrie Irving, ayupo na Kevin Love. Kwa hiyo Cleveland
Love hakuwepo kwenye game?
Ubingwa wa kwanza GSW ndo anachukua mwaka 2015.
Love hakuwepo?
Love hakuwepo na Kyrie Irving aliumia goti.
Bwana.
Kwa hiyo Cavs wakaja na excuse. Tumefungwa, Kyrie Irving alikuwa yupo.
Love hayupo.
Love alikuwepo, Love alikuwa yupo na Kyrie Irving alikuwepo. Kwa hiyo finali inayofuata na Cleveland wakachukua kwa sababu wachezaji wote walikuwepo. Kevin Love alikuwepo na Kyrie Irving alikuwepo.
Okay, tuongelee sasa game. Mistake zilikuwa wapi? Kwa sababu nilikuwa naangalia kuna mipira mwanangu, kuna mwanangu mmoja hivi alikuwa labda kakabidhiwa, wewe kana Stephen Curry, kana Curry. Yaani unajua kana Curry. Kwa maana ile hivi. Curry atakupa mpira yeye yuko hivi.
Man to man.
Yuko hivi. Curry anaenda huko hana mpira, jamaa anamkimbiza. Sawa, ili ni moja ya mbinu ambazo kocha aliwaambia labda kwa ajili ya ushindi kwamba ka man to man, man to man, fuata, hana mpira na mpira, mfuate.
Kweli, kweli.
Mistake ilikuwa wapi?
Kuna vitu vingi vilitokea Elmando kwenye game. Unajua hatuwezi kuvimention vyote kutokana na muda.
Baadhi tu.
Moja ya vitu of course vilisababisha kwa kwanza Raptors, kama Raptors wanasema wanakuwa wana relax sana pindi wanapocheza away road game kuliko wanapocheza nyumbani kule Scotiabank Arena.
Oh.
Kwa sababu gani? Kule shangwe linakuwa kubwa crowd. Unajua
Ile game ilikuwa wapi kwanza? Kwa Oracle.
ile chezo Oracle Arena California.
Oh.
Kwa wamechukua ubingwa road game ugenini ambao game 7 walikuwa nao advantage wao.
Ugenini.
Kumbuka huu ni msimu karibu wa tano GSW akicheza finali, mara nyingi game 7 anakuwa nayo advantage.
Yes.
Lakini msimu huu game 7 kaikosa. Kwa hata kama pale wange tie 3-3, game 7 ilikuwa inaenda Toronto, Ontario, Canada, wangekutana na Drake pale, shughuli nafikiri wangeimaliza vizuri.
Wangeenda Toronto. Lakini okay.
Tukija sasa katika makosa mawili matatu ambayo of course yamefanyika ambayo yameonekana au ukiacha mbali na injury, kwanza watu walikuja na mentality nzuri. Wanasema sometimes ukiwa na moto vitu vingi vinaweza vinatokea kwenye game. Kocha wanashauri basket ya kwanza iwe ya kwetu.
Okay.
Inaleta morali sana. Kwa hiyo tulikuwa tip off tunawafunga inaleta. Kwa ndio kilichotokea kwa Kyle Lowry. Ameanza game ya kwanza amefunga 3.3. Amegain confidence kwamba hii inawezekana. Inaweza. Amepiga tena na piga tena. Kwa hata wachezaji wengine wanaamka, mbona Kyle Lowry anafunga? Umeona bwana. Kwa hiyo afu kingine ambacho ameweza kufanikiwa ni kwamba tangu game ya kwanza nilikuwa nazungumza kwamba kama Raptors watafanikiwa kuwadhibiti GSW kwa upande wa mitupio mitatu, shughuli itakuwa imeisha.
Shule imemalizika.
Umeona eh?
Okay, sawa. Hiyo ndo ilikuwa nani kwa Toronto Raptors. Lakini ukiwazungumzia watu kama kina Stephen Curry, of course walikuwa wamewekewa vigingi mwanangu, vigingi kwa sababu washikaji walikuwa wataki wana watembee kabisa, kwa sababu kila mwana akigusa kuna mtu nyuma.
Moja ya sababu.
Yaani wanahakikisha ni mtu hayuko free kwa ajili ya kupokea mpira. Na kama anapokea mpira basi anakupokea kwa ile shida sana.
Kweli Steph kidogo alimbanabana akawa anapata labda jump shots, of course anazama ndani layup na free throw, lakini mtu ambaye alikuwa na moto alikuwa ni Klay Thompson, Splash Brothers.
Akamuumiza.
Akaumia, alifunga 3 point, unajua na yule jamaa ana uwezo wa kurusha mbaya kweli kweli, unaweza kusema zaidi ya Steph Curry. Umeona, kwa sababu akigusa mpira anaweza kwenye game nzima akarunda mara mbili au mara tatu, yeye akipata ni catch and shoot. Ana muda wa kudunda su dribbling, crossover na nini, hii ni catch and shoot. Na ndio maana nasema kama Klay Thompson angeendelea kucheza basi Raptors wangekuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu angeweza kuwafunga hata zile clutch moment.
Sababu nakumbuka anaumia, Raptors wana 76, wale wana 72.
Hawakuwa mbali.
Raptors wana 70, walikuwa wamepitwa.
Gap ilikuwa kubwa.
Nani Golden State Warriors walikuwa na 76. Nakumbuka kitu kama hicho. Raptors walikuwa na 72.
Sawa sawa.
Yaani ilikuwa ni tofauti kama sio 72 74.
Gap alikuwa kubwa na hata wakati kota nne ndo inamalizika, Raptors aliongoza kwa half basket 111 kwa 110. Ikatokea foul, GS wakawa na mpira wakaurusha kule mbele kwa Draymond Green, ukakutana Steph Curry alipita kwenye pick lakini hakuweza kuifunga ile 3 point kwa uweledi wake, hakuweza kutulia, lakini kama angepata GS alikuwa anachukua ile game na ina tie.
Okay, sawa. Katika moja ya watu ambao wanaonekana kuwa wanahamasa sana kwenye hizi games za finali, Drake Mnyamwezi kutoka Toronto,
Ontario ambaye alikosa game.
Ontario, lakini kwenye hii game hakuwepo. Ni labda kwa ulifuatilia sana hii game, ni sababu gani ambazo zilimfanya Drake akosekana? Lakini wakati wanafanya sherehe pale Toronto alikuja akaletwa na mabodyguard.
Drake wanasema ni moja ni sababu za kiusalama. Hata babake amethibitisha hilo. Wanasema kabla ya game nafikiri waliwasiliana naye. Hii game 6 nafikiri inaweza lolote likatokea kule Oracle Arena. Kwa hiyo tafadhali tafadhali, kama ikiwezekana Kashangilie na mashabiki Jurassic Park pale Toronto, Ontario. Mnakaa nje pale na kweli alitengeza kama ka stage fulani hivi, alikuwa na wanawake pale, washikaji na nini wana waka of course wanashangilia kwenye screen, kitu ambacho kizuri zaidi kwa sababu ilikuwa usalama, huwezi kujua.
Wanawake wana.
Alafu kingine unasema Drake anapokuwa Oracle Arena anakuwa hayuko comfortable kwa sababu anapokuwa Toronto ama Scotiabank Arena anapewa nafasi yake ile court side. Kwa anakaa anatamba, anaenda huku, anaenda huku, anakunywa vinywaji, anamshamsha. Unajua? Kwa kule wasingempa ile nafasi ya kukaa kwenye court side. Umeona bwana? Akasema haina noma, mimi nitashangilia huku huku. Wanangu watakuwa wananipata huko. Shangwe la huko nafikiri huko litakuwa linawafikia. Moja sababu hiyo ndio ilopekea sababu za kiusalama, ndio maana akamwambia Drake angalia hii game nyumbani.
Okay, sawa. Kuna mzee mmoja alipewa alitajwa kwamba ndo shabiki bora.
Yes, super fan.
Mzee si nani yule?
Anaitwa Nev Bhatia.
Ilikuwaje?
Muhindi. Yule Muhindi amefika muda mrefu Canada. Unajua Wahindi wengi wapo Canada. Nev Bhatia ni mtu amefika muda mrefu Canada na huwezi amini tangu mwaka 1995 Nev Bhatia hakuwahi kukosa game ya Toronto Raptors. Just imagine. Huyo mshabiki ni nguli, tunasema ni mshabiki nguli, super fan, so plastic fan. Umeona, kwa hiyo inaonyesha kwamba ni dalili gani nzuri. Ni mzee Muhindi of course amefunga kitambaa hivyo watu watakuwa na ana jezi yake nyuma, jezi namba 95, ikiwa inamaanisha ni muda mrefu of course ameanza kuishabikia Toronto Raptors. Shughuli zake anazoshughulika nazo, yeye ni muuzaji wa magari muda mrefu pale Toronto, Canada. Na pia kama unakumbuka game 2 wakati rais mstaafu wa awamu ya 4 Marekani Barack Obama anaingia Canada, walimshangilia sana na mzee wangu Mzee Nevi alipata nafasi ya kupiga naye picha, kwa sababu mimi natambua unachokifanya, wewe ni shabiki bora, na amesema nashukuru michezo na tuleta pamoja vitu kama hivyo, tunafurahi sana. Kwa hiyo inaleta picha nzuri kama sisi mashabiki wa basketball tuna stick na timu yetu. Jamaa hajaja leo tu kwa sababu mafanikio ya Raptors, hayuko kitambo, umeona sasa, na amestick na timu mpaka sasa hivi yuko pale.
Okay. Wewe una comment gani kuhusiana na hili baada ya kumalizika sasa?
Kwanza kuna vitu vingi vitakuja, surprise iko nyingi sana. NBA imekwisha, tumemwona bingwa mpya Toronto.
Yaani kuna cha kuongea kwenye baada ya kuisha, namaanisha mchezo wa fainali, matukio yote ambayo yametokea kwenye fainali, labda huu mchezo wa fainali, sio tu mchezo, michezo yote ya fainali, lakini baada ya fainali kumalizika, comment yako.
Finali ilikuwa nzuri. Finali ilikuwa nzuri ambayo mimi sikutegemea by the way kwa upande wangu. Nilikuwa najua kabisa tu.
Wewe ni shabiki wa Stephen Curry najua.
Hapana, sio mshabiki wa Stephen Curry.
LeBron.
Mimi na msupport LeBron by the way. Unajua yeye ni mshabiki wa LeBron, napenda anachokifanya, lakini sio LeBron, wachezaji wengi tu. Finali ilikuwa nzuri kwa surprise sana, kwa sababu watu wengi hatujategemea kama Raptors watakuja na hii kitu, ile package waliokuja nayo sasa imekuwa ni tofauti sana. Unajua, tulijua Raptors kama atashinda atashinda game moja. Kanusulika kafungwa 4-0 ama kafungwa 4-1, lakini Raptors na Kawhi Leonard kitendo alichokuja nacho kwa kweli kimeshangaza. Pia natuambia kwamba tusikate tamaa. Tusikate tamaa. Kama unakumbuka mwanzo nilikudokeza Kawhi Leonard amekuja kuweka rekodi nyingine, ameingia kwenye list na Kareem Abdul-Jabbar, umeona, lakini LeBron James kuchukua MVP final huku na huku, umeona sio kitu cha kawaida. Umeona bwana, kwa hiyo ni kitu kikubwa zaidi. Lakini pia kuna baadhi nidokezee kabla tukiona naelekea mwisho, wakina Jeremy Lin, inaonekana mchezaji ana asili ya Kichina, Taiwan, yuko Toronto pale. Amecheza minutes chache lakini amechukua ubingwa. Patrick McCaw anavaa namba 1 Toronto, ambaye misimu kama miwili iliyopita alikuwa anacheza GS, kachukua kule ubingwa mara mbili, huku kachukua mara tatu.
Lakini kuna taarifa ambayo nimesikia ya Leonard Kawhi Leonard kwamba anaenda kujiunga na LA akina LeBron James, au ni taarifa nani anaenda LA?
LA kaenda Anthony Davis.
Ah, Anthony Davis.
Anthony Davis ana asilimia kubwa kutoa pale, na maana usajili wake utakamilika baada ya kama miezi michache hivi. Ndo ataonekana kabisa, atapiga picha na viongozi, atasign contract. Kawhi Leonard inasemekana anaweza kwenda Clippers kwa sababu anasema nikienda LA mimi nitafunikwa na mwamvuli wa LeBron.
Okay, kwa anaenda Los Angeles Clippers.
Clippers Uwanja wanatumia mmoja ule Staples Center.
Majirani. Okay.
Wanatumia uwanja ule mmoja Staples, LA Clippers na Los Angeles.
By the way, hebu waambie mashabiki kwamba uwanja wa Staples Center ni upi?
Staples Center ni uwanja wa Los Angeles Clippers.
Ni huo ambao Staples Center tunajua ni ukumbi ambao wanaagiwa mastaa, mfano Michael Jackson anaagiwa pale Staples Center.
Yeah, of course. Ni uwanja ambao shughuli nyingi zinafanyika za michezo. Kuna michezo mingi ambayo inafanyika pale pale. Kwa hiyo wanabadilisha tu ile kama tunasema ni carpet ama ile floor inabadilika. Ikiwa game ya Clippers basi wanakuja wanatandaza vitu vyote ambavyo vinahusu na vinahusu Clippers. Ikiwa game ya Lakers wanakuja wanapanga vitu vyote ambavyo vinahusu game ya Lakers. No.
Jimbo la Los Angeles, LA, ni jimbo ambalo limesheheni making.
LA.
Kuna Ibrahimovic, Zlatan Ibrahimovic alimwambia LeBron James, bwana unakuja huku kuna king huyu. Mmoja tu.
Ibrahimovic ana attitude ya kipekee by the way.
Akamwambia bwana mimi kuna king mmoja unakuja LA, lakini unajua kuna king mmoja anajulikana nani? Anajulikana kama Zlatan Ibrahimovic, sio?
Kadabra.
Lakini akaenda King James, tunaona pia anaweza akaenda Leonard.
Sifa za hizi timu vipi? Kwa sababu sio kwamba ni timu ambazo zinafanya vizuri sana kwenye hii michuano ya kuwa mabingwa, kwa sababu nakumbuka mtu ambaye anawafunika watu wote pale ni Boston Celtics, ndo kinara wa NBA. Nini siri ya hizi timu za Los Angeles, Los Angeles Lakers, Los Angeles Clippers?
Kwamba wako Hollywood. Unajua swali ndio mjini bwana. Wanasema kama umekuja Dar es Salaam hujafika Kinondoni ama Ilala bado hujafika Dar.
Kariakoo.
Au Kariakoo. Umeona?
Oh, Simba na Yanga. Okay, sawa.
Kwa hiyo ukifika USA kama hujafika California, hujafika New York bado kidogo hawajakutambua tambua.
Kama
Kama umekuja mjini unajua, na kitu kingine ni kwamba ukizungumzia Los Angeles Lakers ni timu kubwa. Mashabiki wengi walikuwepo pale unajua, si wakina Kobe Bryant.
na Kobe.
Kobe alikuwa na mshabiki wake mmoja kwa namkumbuka Steve Wonders ambaye ni kipofu, anapiga kinanda mkubwa, unakumbuka ile nyimbo ya We Are the One, yeye wapiga
By the way, tutamtafuta Steve Wonder.
umeona? Wao ndio walikuwa wanakuja kuangalia zile game kina Puff Daddy, P Diddy na crew nzima Bad Boy.
Jiga.
Jiga kidogo yuko New York na timu yake Brooklyn Nets. Kwa hiyo ni mji fulani ambao una maarufu masuala ya filamu, muziki yuko pale. Sasa Lakers kama Lakers ni chama kubwa sana.
Kwa maana hiyo LeBron James alikuwa anatamani kwenda mjini bwana.
Of course. Kila mtu ana wish kwenda pale, anatamani kucheza Lakers kwa sababu Lakers wamepita Wakongo wengi.
Ana wish.
Kareem Abdul-Jabbar, Magic Johnson, Kobe Bryant, umeona wakina George Mikan, umeona Mike Jordan Chicago Bulls.
Bryant. Jordan. Chicago.
Umeona sasa ni mmoja wa wachezaji ambao wamepita pale. Ukitaka ukifika uwanjani ukiangalia zile jezi juu zimewekwa, tuseme mimi nitavaa jezi ya nani hapo?
Okay, sawa. Yes, hii ni kidogo tu kwa sababu hatutaki ukose ladha kila siku tumalize vitu vyote. Ndio maana tunakuja na kitu kidogo kidogo. By the way, tumechambua game ya finali ambayo ilifanyika na Toronto Raptors tayari ni mabingwa championship wa NBA. Na hisi next time tunakuja na kitu kingine kizuri kwa ajili ya mashabiki wa NBA. Hebu uambie labda tunakuja na nini?
Tutakuja na mjuzo kuwafahamisha kile kitu ambacho kinaendelea. Kuna matukio mengi sana yalikuwa yanatokea kwenye ligi hizi za NBA. Mechi, finali. Sasa watapata nafasi ya kufahamu kile ambacho of course kilitokea ambacho wengi wale wakifahamu. Wengi wanafahamu tu matokeo, lakini kuna vitu vya ndani of course vinatokeaga either celebrities ama watu gani of course ambao wanafika viwanjani, kuna matukio gani ambayo yanafanyika pale pale ndani ya uwanja, mambo ya usajili.
Mambo ya usajili. Utatuelezea pia mambo ya ile draft ya kuwachagua wachezaji kutoka vyuoni sio ni nini? Utaelezea watu waweze kujua vitu vyote.
Zote zitakuja draft. Bado unajua tulipata MVP wa mashindano yote.
Okay.
Tulipata tu MVP wa final ambayo Kawhi Leonard wa
Wa game. Wa game ya finali, wa mechi za finali.
michuano final tulimpata Kawhi Leonard.
Tumepata wa games, yeah, okay.
Hatujampata wa regular season, na maana NBA nzima season nzima MVP alikuwa kama nakumbuka msimu uliopita alikuwa James Harden B.
James Harden.
Mzee mwenye
Bwana minywele, bwana midevu.
kwa msimu huu unaweza kawa yeye ama kawa Leonard the Greek Freak.
Au Steph Curry.
Steph Curry hajaingia kwenye kinyang'anyiro, ameingia Kawhi Leonard.
Na hisi hiyo tutakuja kuizungumzia next time bro, au sio?
Kabisa.
Wage.
Bwana, tunashukuru kwa wote ambao of course mnaendelea kutufuatilia, tufuatilieni kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jude Farah EY, kwenye mitandao ya kijamii nanikuta kama mod_LTZ. Asanteni sana. Basketball.
Na mimi hapa naitwa
Almando.